Mbali sana. Na Mtume alipotuambia iyyakum wa muhdathatil umur, Mtume alijua kwamba yamo yatakayozushwa. Mimi nasema kimjadala nasema tayib, maulidi inshallah si bid'a, wala talqin si bid'a, wala kumsomea maiti Yasini si bid'a, wala na yote si bid'a. Mimi nataka ndugu zangu muniambie na mimi hizo bid'a ni zipi? Ikiwa Mtume ametutahadharisha lazima ziwe zipi, lazima hayo mambo yatakayozushwa yawe yapo. Ikiwa haya ya maulidi na mengineo si bid'a, twakataa sisi tuseme si bid'a, si bid'a ile mbovu mathalan. Mimi nakubali, mmoja anaambia na mtu anitajie na mimi mmoja tu anaambie ni kitu fulani na kitu fulani. Kuna mtu anaweza kunitajia hapa nini bid'a? Usitajie kitu wala gari, kutoka kwenye dini. Mtume atuhadharisha usizushe kwenye dini. Hayo yote mimi nishakubali si bid'a. Ni ipi hiyo bid'a? Ama itakuwa ni yale yale Mtume atutahadharisha mambo na hakuna. Nafikiri kwa kuuliza kwangu huku hii ni message kidogo, twendeni tufikirieni, tutapata jawabu yake. Jawabu yake ni nini? Jawabu yake ni yaangaliwe haya yanayofanywa kwenye dini, yamo kule. Ikiwa hayamo kwenye kitabu cha Mungu, hayamo kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi usitafute, wewe jua tu hiyo ni bid'a. Kisha mimi nasema wallahi alazim, nikiambiwa kuna grupu mbili, hii ni grupu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, tayib, na hii ni grupu nyingine. Grupu hii haikusoma maulidi na grupu hii yasoma maulidi. Nikiulizwa mimi, wewe Sheikh Yusuf utakwenda kwenye grupu gani? Mimi nitaangalia hizi grupu mbili, ni grupu ipi iliyofaulu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba na faizi, mimi nitataka hata ikiwa maulidi yafaa kusoma mathalan, lakini kwa kuwa grupu hii ya Mtume na masahaba hawakusoma maulidi na ni kwa vipimo ni kwa grupu iliyofaulu, wallahi nitawafuata wao. Yaani tujitie kwenye tabu za mizozo na balaa. Kwa nini sisi tusiseme tutabaki na yale yaliyobaki na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba? Ikiwa wao wamefaulu, ni kwa hakuna shaka sisi tutafaulu. Yaani tujitie tabu. Lakini la kushangaza baada ya yote haya ni kuwa ziko sababu zinazowafanya watu wakaacha haki na wakafuata batili. Ziko sababu zinazowafanya watu wakaacha sunna na wakafuata bid'a. Ziko sababu zilizowafanya waliotangulia Makureishi wakaacha haki ambayo ni Uislamu wakashikana na ukafiri.
Kikubwa mwanadamu anachokimiliki ndugu zangu ni huria ya ubongo wetu. Mabongo yetu ndugu zangu hatujayatia kwenye sanduku tukayafungia kufa.
Heri awe mpirani kuliko kuwa club, heri anyonye kidole kuliko kula heroin, heri aswali nyumbani kuliko kukosa kuswali. Hii ndio fiqh ya ulimwengu wa leo. Maduati na mashekhe lazima waelewe wanaishi ulimwengu gani, na wakitumia misimamo ya watu wa zamani watakwenda na maji. Watu wa zamani waliitumia misimamo kwa wakati wao. Wakati wao ni ule wakati mtu akikosa jamaa hupewa pole. Imani zilikuwa juu, mazingira yao ya imani. Mtu akosa swala ya jamaa apewa pole. Mnataka kufanya ulimwengu wetu kama ule wa zamani.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Hakika wanafiki wanamhadaa Mwenyezi Mungu na hali ni yeye ndiye mwenye kuwahadaa wao. Na wanapoinuka kusali huinuka kwa unyong'onyo, wanajionyesha kwa watu tu, wala hawamdhukuru Mwenyezi Mungu ila kidogo tu. Wanayumba yumba baina ya huku na huko, huku hawako na huko hawako. Na ambaye Mwenyezi Mungu amemwacha kupotea kabisa hatompatia njia.